Raha ya kuishi maisha matakatifu, unapata ujasiri kumwendea Mungu hata kama kuna tatizo kubwa mbele yako. Ukipiga magoti ukisema, Baba, katika jina la Yesu, hili jambo liondoke mbele yangu, una ujasiri, huna hata kizuizi, huna hofu. Kuna mgonjwa mahali huogopi. Sasa hivi kuna tabia mapepo wanayo ya kuaibisha watumishi. Mapepo wameamua waje na staili mpya. Pepo ukiliamrisha chochote linafanya. Kwa mfano ukimwambia njoo hapa, linakuja. Ukifanyia hivi, linaenda. Ukifanyia hivi linaenda. Wewe mtumishi unasemaje? Ah, nina upako. Ukifanya hivi, kule kule aliko anadondoka. Wewe mtumishi unajionaje? Ah, nina upako. Da. Ukichukua kitambaa kama hiki, ukimpatia mtu hivi, chali, anadondoka. Mtumishi unajionaje? Unajionaje? Na upako. Si ndio? Unajisifia na upako. Unajua kinachotokea ni nini? Ni shetani anachokifanya. Unajua anafanyaje? Anakutia moyo ujione uko sawa. Yaani kama ulikuwa na uzinzi, alafu umefanya vitu kama vimetokea, utasema hivi, ah, pamoja na uzinzi wangu lakini nguvu ya Mungu bado ipo. Yaani pamoja na uzinzi wangu lakini kumbe upako bado upo. Mbona niliweka mikono juu ya wagonjwa, mbona alipata afya? Kumbe ni shetani anakupumbaza wewe ili uone ni sawa kuishi dhambini, ni sawa kuendelea na matendo yako mabaya, eti kwa sababu naombea watu napona. Yesu anasema hivi, watakuja kwangu watasemaje? Mbona tulikemea mapepo na alitoka? Mbona tuliombea wagonjwa na alipona? Yesu anasema sikuwajua, sio hapa, kutokea kule. Sikuwajua. Kwa nini? Shetani ameshajua mnatakaje kusifiwa. Kwa hiyo unaombea mtu anapona, shetani anaweka uzima bandia kwa yule mtu. Mtumishi unajisifia. Hebu tuongeeni ukweli. Watu si mnawasaidia roho ya umaskini na kutoka kwenye roho ya umaskini. Asimame mtoto mmoja aseme hivi, kweli mimi nilikuwa maskini, baada ya nabii kuniombea akatoa roho ya umaskini kwangu, nimefanikiwa sasa hivi na uwezo wa kuchangia huduma 50,000. Hata mmoja asimame akamwambia prophet, kweli hakuna. Tunawaombea watu wanaondoka, wanashuhudia tu pale kwamba Mungu amenisaidia, lakini ukweli kwamba ukiangalia maisha yao bado wako pale pale. Unajua kwa sababu gani? Mimi Dennis siamini katika deliverance, siamini katika ukombozi huu wa mtu kudondoka mapepo. Mimi siamini katika huo. Mimi naamini katika ukombozi wa kifikra. Yaani ukombolewe fikra zako, yani ujue haki zako kama mtu wa Mungu, uelewe unatakiwa uishije ili baraka yako ije. Hivi unajua kuna watumishi wengi ni mawakala wa shetani afu hatujui. Wengi mno. Wengi ni mawakala wa shetani kabisa. Wanatumia neno lakini ukweli kabisa ni mawakala wa shetani. Mimi nitakwambia kanisa lolote ambalo linadili na jambo moja tu, nafsi za mtu, yani utu wa mtu, yani kawaida tu huku nje. Yani ubarikiwe, uinuliwe, ufanikiwe, utolewe mapepo, uponye magonjwa. Ndio ajenda ya kila siku. Hawajali kuhusu kiroho chako. Hilo kanisa ni la shetani, liko hapa duniani lakini na nani? Na shetani. Niambieni mimi ninyi watu wa Mungu, Biblia tunaisoma, si hapa. Nionyesheni huku ibada ya ukombozi wa familia huku. Nionyesheni kama mmesha kuiona. Ambayo hii ndio mfano wetu. Si ndio kielelezo? Nionyesheni ambako kuna ibada ya ukombozi wa familia ambayo watu wanapaka mafuta, wanadondoka, wanapewa keki za upako, wanapewa sijui ni nini. Umeona huko? Huku unafunguliwa kwa ufahamu. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa hiyo swali ni kuifahamu kweli. Kweli ni ipi? Mungu anasemaje katika hali yangu hii? Sipati watoto. Je, Mungu anasemaje kwenye hali yangu hii ya kutopata watoto? Unaangalia huku. Mbona uchumi wangu hauko vizuri? Mungu anasemaje kwa habari ya uchumi? Unaangalia huku. Wewe kwa akili zako unadanganywa kwamba eti uwekewe mkono hivi hela zije. Ay. Flora, Bwana ananiambia atakuinua sana. Sasa nakuwekea mkono. Baada ya kuwekea mkono wa kinabii. Mkono wa kinabii. Wewe kuna mkono wa kinabii? Mkono wa kinabii. Siku hizi ukiingia kwa mtandaoni ibada ya kinabii. Sasa jiulize, ibada ya kinabii. Unajua ibada ya kinabii ipoje? Ibada ya kinabii maana yake nikija hapa nazungumza kile ambacho Mungu ameniambia. Ndio ibada ya kinabii. Maana yake Mungu amesema mezini tubuni. Mungu amesema mmekuwa waongo sana tubuni. Mungu amesema hamfanyi hivi na hivi tubuni. Hiyo ndio ibada ya nini? Ya kinabii. Sasa ibada ya kinabii, Bwana amekupa kutawala, utaweka guu lako pale kwenye biashara nayo itafunguka. Na hii ni ibada ya kinabii. Hii si ibada ya kinabii, ni ibada ya maokoto.